Siku moja Chausiku akiwa ameamka asubuhi na mapema, alimkuta Auntie Vanessa kashaamka anatabasamu pana sana. Chausiku hakuamini, maana kila siku tangu abakishe wiki moja, Chausiku ndiye aliyekuwa anamwamsha. Alikuwa hawezi hata kuamka Auntie Vanessa. Lakini siku hiyo kidogo ilikuwa ni ya maajabu. Alimkuta Auntie Vanessa ameamka, amekaa tena anatabasamu. Alishangaa sana Chausiku. Ila Chausiku aliamini Mungu anamsikia maombi yake. Alimsogelea Auntie Vanessa, akamkumbatia, naye akapitisha mikono akamkumbatia. Auntie, siamini. Siamini auntie, umepona, alisema Chausiku huku machozi yakimtoka. Usilie mwanangu, leo nasikia nafuu kubwa sana Chausiku, usilie. Mungu ni mkubwa auntie. Kweli mwanangu, ona hata ninaweza kutembea mwenyewe. Nimeamka mapema tu nikapika na chai. Kweli Chausiku alishangaa, eti anti huyo kapika na chai. Aliamini kweli kuna miujiza duniani, na huo ndio muujiza wenyewe, yani anti anatembea. Alishangaa Chausiku, ikabidi ampigie dokta simu pamoja na mchungaji ili awape zile taarifa. Wa kwanza kufika alikuwa ni dokta, akaanza kumpima Auntie Vanessa, ambapo hata yeye dokta hakuamini, japo vipimo vilionyesha kansa ndiyo imekuwa mbaya zaidi, ila mgonjwa bado alikuwa na tabasamu. Dokta, vipi? Anti atapona? Oh, Chausiku. Nimehudumia wagonjwa wengi wa kansa, lakini huyu ananishangaza kwa kweli. Ona mpaka sasa zimeshapita wiki mbili, lakini bado yuko hai. Na kilichonishangaza ni kuto kutumia mashine ya kupumulia, alafu eti anatembea. Natamani nirudi nikasomee upya udaktari wangu. Hapana. Hii ni maajabu kwangu, alisema dokta. Kisha akainamisha kichwa chake chini, akachukua leso, akanyanyua miwani yake, akafuta machozi. Wa pili kuja alikuwa ni mchungaji, ambaye naye alipofika tu alianza kusali kama nusu saa hivi, kisha akaketi akaanza kutoa neno. Baadaye Chausiku, yeye na shangazi yake walikuwa wamekaa wanaangalia TV. Ndipo Auntie Vanessa akaanza kumwambia maneno mazito sana Chausiku. Chausiku, ishi kwa upendo na kila mtu, na mapenzi uyaheshimu mwanangu. Mimi na wewe hatuheshimu hisia mwanangu. Tunaamini mapenzi ni pesa. Hapana Chausiku, usiwe kama mimi mpumbavu. Nataka siku moja hata nikiwa sipo, mpenzi utakayekuwa naye mheshimu, na mimi unifanye nitabasamu huko nitakapokwenda peponi au jehanamu. Shangazi, usiseme hivyo. Chausiku alimzuia anti yake asiendelee kuzungumza maneno hayo, sababu hakutaka kumwona anti yake akiwa na huzuni. Alimzuia. Chausiku akasimama, akamkumbatia kwa nguvu anti yake huku akiwa analia. Hakujua lile ndiyo kumbatio lake la mwisho. Hakumkumbatia tena shangazi yake. Alimpikia chakula anachopenda, akala. Wakapiga stori za hapa na pale. Kisha Auntie Vanessa akasema anaenda kulala. Chausiku akamwambia sawa anti, nikutakie usiku mwema. Chausiku akabaki anaangalia tamthilia huku akiperuzi Facebook na Instagram, maana alikuwa ana muda mrefu hajafanya hivyo, na hiyo ni kutokana na ubize wa kumhudumia mgonjwa wake, yani anti yake Vanessa. Alipomaliza Chausiku akaenda kulala. Alikuta Auntie Vanessa kashasinzia zamani sana. Hivyo Chausiku hakutaka kumsumbua anti yake. Asubuhi alichelewa kuamka. Alipofumbua macho alimkuta anti kalala kama alivyolala jana, wala hakujigeuza. Hali hiyo ilimshangaza sana Chausiku. Akamwita anti yake, lakini Anti Vanessa hakuitika. Akamtikisa, hakutikisika. Mwili wake ulikuwa baridi sana. Kengele ya hatari iligonga kichwani mwa Chausiku. Alipomfunua anti yake, alimkuta Anti Vanessa kafumba macho huku anatabasamu. Ilibidi asikilize mapigo ya moyo wake, lakini yalikuwa yametulia tuli kabisa. Masikini, shangazi yake alikuwa ameondoka zake. Alishaenda kwa mama yake na shoga zake waliokuwa wanamuita. Anti Vanessa alifariki dunia. Chausiku alilia sana, alilia sana, huku akiwaza ndio hana ndugu tena wala rafiki, hana mama na akawa yatima tena. Chausiku alilia sana. Ilikuwa ni taa iliyozimika ghafla maishani mwa Chausiku baada ya kuachwa gizani na Anti Vanessa ambaye alikuwa ndo dira kwa Chausiku. Japo hakumwacha pabaya, alishukuru kwa kukabidhiwa mali zake zote ambazo akichanganya na zake ni kama na bilioni 4 kasoro. Mali zake kama gari zake za kifahari, nyumba na vingine vyote vilikuwa chini ya Chausiku. Anti Vanessa alikuwa tajiri akiwa na umri mdogo tu. Muda huo alikuwa na miaka kama 10 hivi tangu alione jua. Baada ya mazishi kufanyika, Chausiku alianza maisha ya peke yake. Maisha ya peke yake kabisa, huku akijua kuwa Anti Vanessa hayupo tena. Ni kama aliondoka na tabasamu la Chausiku, furaha hakuwa nayo tena Chausiku, kwani alipokuwa kilala usiku ni kama alikuwa anamuona kila sehemu anti yake. Chausiku alikuwa halali bila kunywa pombe. Kumbukumbu ya anti yake zilikuwa zinamtesa sana sana. Chausiku alishindwa kula. Kibaya zaidi, hakuwa na mtu wa kumfariji kwa kipindi kile. Lile jumba lilimtesa sana Chausiku. Akaona bora aondoke zake akaishi kwingine ili apate mawazo mapya. Chausiku aliamua kuuza ile nyumba aliyokuwa anaishi na anti yake. Magari yote akauza kwa lengo la kufuta kumbukumbu za Anti Vanessa. Alifanikiwa kwa kiasi fulani Chausiku. Zile pesa za mauzo ya ile nyumba pamoja na magari alitoa kwa yatima na nusu akaweka kwenye akaunti yake, kisha akatafuta nyumba Mbezi akapanga. Angeweza kujenga au kununua jumba la kifahari, lakini hakutaka kabisa Chausiku. Alitaka apange kwanza ili akusanye nguvu, akija kujenga ajenge mjengo ambao hata akifa utakuwa historia. Chausiku alichagua kuishi Mbezi ili akapata upepo mzuri wa bahari ya Hindi, akiamini huko atasahau kidogo machungu ya Anti Vanessa. Siku, wiki, hatimaye mwezi ukakatika. Katika kipindi hicho chote Chausiku hakufanya lolote zaidi ya kutumia muda wake kufurahia maisha tu. Kwa kiasi fulani Chausiku alifanikiwa kusahau kabisa kuhusu Anti Vanessa. Siku moja Chausiku alikuwa ameenda Mwanza kutembea tembea, kubadilisha mazingira. Alipigiwa simu na namba ngeni.
Halo, Chausiku uko wapi?
Nani mwenzangu?
Jack hapa, mshikaji wako, uko wapi?
Niko Mwanza, vipi Jack?
Da, sikia. Nakutumia 500,000 saizi. Kata tiketi fast ya ndege. Kuna issue ya milioni 2 mwanangu.
Chausiku alibaki kimya, huku nafsi mbili zikiwa zinabishana. Moja inamwambia aende, nyingine inamwambia siende. Alichanganyikiwa Chausiku. Ule ugonjwa wake wa kupenda pesa ukarudi tena.
Chausiku alisahau kila kitu, maskini ya Mungu. Alichotaka ni kitu kimoja tu, kurudi kwenye dunia yake ya kutengeneza pesa.
Vipi, nikutumia au?
Okay, tuma.
Wow. Chausiku is back, man. Yes, wewe ndo Chausiku bwana.
Jackie hakuwa na uhakika kama Chausiku atakubali hilo, sababu alishakataa dili kadhaa huko nyuma, hasa kipindi alichokuwa anamuuguza anti yake Vanessa. Hakupita muda, Chausiku alipokea 500,000 kwenye tigo yake, akatoa, akafanya utaratibu wa kupata ndege na kweli akapata. Jioni akawa ndani ya jiji la Dar es Salaam.